Unajua mkono kuna pesa ngapi?
500.
500, 600. Haya, fundi ukula pesa ngapi? 1200. Haya, constructor anaweza kula hata 30,000 na huko. Haya, mwenye anashika contract. Huyo ni mtu anaweza ingiza kwa in a week ameingiza hata 100,000 kwa mfuko. So na mtu wa huyu ni mtu wa nduthi, anasema ni mtu wa nduthi. Huyo mtu wa nduthi per day pesa anaweza make mingi sana ni 1,000.
Hujui nduthi ni ngapi?
People, nilisema there is somebody mwenye atapushiwa kwa kona hadi afinywe. Mimi sina lolote la kufanya. Watu kila siku ni kusema let us look for justice. Justice, justice. We are here for you. Justice, we are here for you. Good, kitu ya kwanza ni kwamba sisi hatuna lolote. Hatuna lolote la kusema. Kila mtu ambaye ni muhusika tunamleta. Yoyote amehusika kwa hii mimba tunaleta hapa. Kama umehusika kwa hiyo mimba tunakuleta. Kwa hivyo no option. No option. Nilisema mimi ningeomba kuwa vile nyinyi mnachachi watu, wacheni kuchachi watu hivyo. Maana mimi hakuna haja mniambie mimi ni tetee Frank, ni mtetee Frank or already amehusika kwa hiyo kesi. Mimi ingekuwa ni mtu mwingine ama pale kotini, kama we ni mhusika lazima ungehudhuria kwa hiyo kesi. So kila mtu ambaye ako hapa amehudhuria except Mama Jennifer na mzee. Mzee kitu ameitiwa hapa ni kukaa chini wayasikie. Maana hata tukisikia kweli, kila mtu akisikia pale vile Ivy anapeana information about Frank from hapo nyuma, kila mtu anajua anafikiria kivyake. Na mimi sitafikiria the same way. Mimi niko njia nyingine, njia mlima mapando. Lolote la kusema. Nina mgeni wangu. Mgeni wangu ni mwingine hapa.
Sasa niko na swali. Najua sasa mahali penye imefikia mbandiko. Na uniambie mapema. Ikikataa sasa hapa ninaona kama unajua naonanga tukienda training ya kupigana, unaambiwa chance ni vitu mbili. Ukipigana na ukishindwa nini ingine kusaidie? Ndio. Sasa hapa kama hata hujaanza kuongea ama mgeni wako hajaanza kuongea, nataka nijue tena hata asikuje tena kuwa amesema, "Oh, mimi niko na mimba Frank, Frank ni boyfriend wangu." Niambie tu mapema kama maneno mingi ijaanza. Kama ni story tena ya mimba, sasa itabidi hapa ni mbio.
Mimi niliwaambia I am here for looking for justice for some people. Si ni kweli? Sitaki kusema wewe na wewe na wewe, but I'm here because of justice. Si ni kweli? So hapa sasa tunauzia ni upande wa Ivy. Ivy lazima haseme ukweli.
Sawa.
Huyu ni rafiki yake Ivy. Yule ambaye alikuwa anaitwa nani? Lilian.
Lilian.
Walikuwa wanazungumza na yeye kwa voice call. Ndio huyu. Shika mic. Ama zungumza tayari kushikia.
Sasa mimi ni Lilian, rafiki ya Ivy.
Kati ya watu wote unajua nani?
Oh,
kila mtu unamsema unamjua aje? Tuanzie hapa.
Ivy ni rafiki yangu, tumegrow na yeye, tumekuwa tu marafiki vile saa marafiki Tuko wadogo tu.
Kutoka aje? Kwa hivyo hata ulikuwa kwa caretaker, ulikuwa unaenda kwa caretaker.
So mimi nimejua Ivy sana. Tumegrow na yeye na tukakuwa close na yeye. So vile tulikuwa close, unajua lazima kuwe open. So tumekuwa open, mimi namwambia mambo zangu, yeye ananiambia zake, tuna share na muadvise mali naona siwezi, yeye anani advise.
Aya.
Clarence. Huyo alikuwa boyfriend yake wa kwanza. Huyu namjua alikuwa boyfriend yake wa kwanza.
Ya, yeye ndiye unajua kila kitu. Tuambie kila kitu.
Saa.
Nimeosha vyombo sana huko ndio nimpate huyu. So huyu anaweza sema.
Alikuwa boyfriend yake wa kwanza. Si yeye hakuwa anajua mwanaume. So alikuwa wa kwanza. Akalala na yeye, alafu akaachana.
Wakaachana kwa nini? Juu ya mimba ama?
Hapana, haikuwa mimba.
Juu ya mimba.
Wakiachana kuwa na mimba bado.
Nani alibreak virginity yake?
Ni huyu.
Ndio huyu. Oh, ulimwaga damu? Haya, sawa, tuende kwa huyu.
Huyu sasa. Huyu pia ni boyfriend yake mwingine. Lakini sasa mimi huyu Ivy alikuwa anataka akuwe baba mtoto wake.
Kwa nini?
Unajua huyu ni mtu amejituma. Huyu ni mtu amejituma, ako hardworking, anaweza msaidia na mimba, anaweza msaidia kulea mtoto. So Ivy alikuwa amesema huyu anaweza msaidia kulea mimba. Kwa hivyo acha amwambie mimba ni yake.
Mbona amwambie mimba ni yake kama si ya huyu? Sababu huyu ndo wa kwanza.
Huyu si huyu waliachana, walikuwa wameshaachana.
Na hapo nyuma huyu alikuwa anasema alikuwa anatumia P2 sa huyu sana. Anameza P2. Si ni kweli? But huwa anasema kitu moja. Wanasemanga aje? Kuna methali huwa, kuna nini husema? The same feathers.
Fly together.
The bird of the same feather.
Fly together.
Wanasema aje?
The bird of the same feather.
The bird of the same feather they fly
together. Hapana. Mimi hii siwezi jifananisha na Ivy. Unajua sisi kwa nini? Unajua amekuwa anatoka kwa huyu, anaenda kwa huyu, anaenda kwa huyu. Mimi part yangu ilikuwa kumadvise, kumwambia usifanye hivyo. Namwambia si anataka huyu akuwe baba mtoto.
Wewe unamwambia endelea.
Sikumwambia endelee. Mimi naweza muadvise kitu mbaya kama hiyo. Siwezi mwambia endelee. Namwambia hadi aliniambia sijui kuna baba mtoto ni nani. Sijui anaitwa Frank kama nini. Sijui anafanya kazi gani, sijui ni mjengo. Unajua tuliona tukaona ni mtu ana pesa obvious. Sasa mtu wa mjengo atasaidia aje mtoto? Juu huyo ako na pesa tukamwambia, akasema yeye ataekelea huyo mimba.
Sasa mtu wa nduthi, mtu wa mjengo, the constructor mwenyewe.
Sasa mjengo, unajua si kila siku kuna mjengo.
Acha nikwambie, si mjengo. Nielewe kabisa. Kuna mtu, kuna type mingi ya mjengo. Kuna mtu wa mkono, kuna fundi na kuna constructor. Si ni kweli? Hao ni watu wangapi? Watatu different. Si ndio? Kuna yule ambaye anapewa contract, anapewa watu wa mjengo. Hasa kama huyu tunasema yeye, wewe unakuanga fundi au mtu wa mkono?
Wa mkono.
Huyu ni wa mkono, unajua mkono. Unajua mkono kuna pesa ngapi?
500.
500, 600. Haya, fundi ukula pesa ngapi? 1200. Haya, constructor anaweza kula hata 30,000 na huko. Haya, mwenye anashika contract. Huyo ni mtu anaweza ingiza kwa in a week ameingiza hata 100,000 kwa mfuko. So na mtu wa huyu ni mtu wa nduthi, anasema ni mtu wa nduthi. Huyo mtu wa nduthi per day pesa anaweza make mingi sana ni 1000.
Hujui nduthi ni ngapi?
Wewe unajua ni ngapi? Anajituma.
Amesema yeye anaendesha. Hajasema ni yake.
Siku sinisema mimi ni dereva wa nduthi, si ndio obvious ni yangu.
So Sawa.
si alone.
But ni nduthi. Do you know the people of Nduthi?
Nawajua kuna rumors zinasema ni wabaya, lakini huyu ni mtu amejituma. Anajua mimi on my part sikuwa nataka apatie huyo hiyo mimba irukie huyu. Mimi nilikuwa nimemwambia kama rafiki yake, unajua sisi taka rafiki yangu apotee. Nilikuwa nimemwambia akae tu na mwenye alimpea mimba, asitike kuwekelea mtu mzigo mwingine kwa sababu yeye ni mtu ako na future bado. So yeye ndiye akae tu bado na hiyo sijui Frank, na hiyo Frank wake. Sasa mimi siwezi muadvise vibaya, ni rafiki yangu.
So hapa hivi mlikuwa mnaongelea Frank sababu unajua Frank amekaa na yeye, si ni kweli? For how long? Hapo nataka nikushikie for how long? Sasa usimwangalie, mimi nakuuliza swali, si ndio? Ukimwangalia hiyo ni shida yako. Mimi nataka kuniambia for how long amekaa na Frank, si wewe ni rafiki yake?
Mimi ni rafiki yake. Lakini unajua ako ameniambia story za Frank kwanza, hii kama ni hiyo story mimba ni yake.
Kabisa.
Alikuja kuniambia baadaye ati mimba inakuanga ya Frank.
Acha kuniruka.
Mimi hata nilikuwa nadhani mimba inakuanga ya huyu. Kumbe najua msichana anakuanga muongo. Sikuwa najua anakuanga muongo. Anakuja kuniambia baadaye ati mimba si ya huyu, ila ni ya Frank. Alikuja kuniambia baadaye. Sijui aliongeanga after hapo, hajaongea naye tena.
Sasa hivi na mko naye hivyo, mnaongea, ashakwambia mimba ni ya miezi ngapi?
Hakuniambia ni miezi ngapi?
Hajai kuambia.
Hajai ni
Na wewe ukiangalia tu hiyo mimba vile sasa unaiona hivyo inaweza kuwa ni
Hii mimba ni kubwa sana.
Si kubwa. Ni kama ngapi? Sababu wewe unajua unaweza kuwa hata huko utarajia kuzaa ama hata unaweza.
Hapana, mimi sio hii aina, mimi sio hii aina. Sasa hii mimba miezi 7 6, hata maybe hata karibu kuzaa.
Haya. Kuna mtu ako na kitu, uko na kitu ya kusema?
Mimi kitu naweza sema Lilian, unaona huyu rafiki yako? Hata kukiwezekana ukujie hizo nguo zake juu zitakuwa nimeziweka hapo nje kwa gate. Umpelekee, mimi sijui kwa kama atalala kwenyu, Lakini sana sana enda kwa Frank. Sana sana huyo ndio mwenye mimba.
Jadi mimi nimenotice si mtu mzuri.
Wewe umesikia? Hata usijaribu kukanyaga huko. Lilian ndiye atakujia hizo nguo zako.
Sasa unataka kuolewa huko pia wewe?
Hapana, anakujia hizo nguo zitakuwa hapo kwa paper bag.
Joshua. Unajua, acha nikwambie, rafiki yako anataka kuja kuchoma kwetu.
Peleka hizo nguo zako.
Unataka kuolewa na huyo pia, si ndio? Enda uolewe.
Mimi sitaki kukuona huko tena.
Mimi niolewe na huyu mtu wa nduthi.
Enda uolewe.
Niko na swali ya kuuliza.
Mimi niolewe na mtu wa nduthi.
Please, please.
Mimi sitaki kukuona huko.
Mwendeni pole pole.
Mbona ukuje kusema vitu kama hizo hapa kwa
Haya.
Wacha kunitetea.
studio?
Pole pole pole.
Huwezi nianika mbele ya watu.
Anakuja kwako.
Pole pole, mimi sio kutetea.
Haya, kila mtu mmoja mmoja.
Wacha nikuulize Lilian. Na nauliza mbele yenu hata msikie. Lilian, kusikia jina Frank Frank akikutajia ni kama muda gani?
Hadi mi alikuwa amepata mimba, si ndio? Nikamuuliza mimba ni ya nani? Akaniambia sijui ni ya Hiram, sijui nini, ni mtu wako. Akaniambia kuna, alafu baadaye sijui akasema, akanyamaza. Tena akaniambia sijui kuna mtu anaitwa Frank, mimba ni yake, lakini huyo Frank si mtu amejituma. Ni mtu wako tu hivi hivi, hayuko potential sana.
Wa mjengo.
Eh, ni mtu wa mjengo. Mimi nikamwambia ni mtu wa mjengo. Mi siwezi taka ati rafiki yangu aekelee mtu mimba, hiyo ni kitu mbaya sana. So mimi nikamwambia wewe tuka basi huyo Frank, rudi kwa huyo Frank. Akuja kuniuliza sasa na huyu Hiram akijua mimba si yangu.
Nimekuuliza swali kwanza kutaja jina Frank Frank kwa mdomo yake, alikuwa ashakutajia tajia hawa, si ndio?
Hakuongea sana.
Si ni ukweli?
Hata sikuwa.
Na hiyo time alikuwa na mimba. Unaona? Joshua anaweza kuambia sikiza. Huyu madamu ni ile kitu mnajaribu, naona kama mnajaribu kuniwekea hii mzigo na tini yangu. Hii mzigo sio yangu. Hata huyu anaweza kuwa anakosa kujua baba huyu mtoto. Vile huyu msichana anaongea, huyu msichana anakaa kama ni mkorokoro.
Huyu anakaa mkora.
Sikiza kwanza, baba mtoto wa mwenye hii mimba hako. Na atuambie tu kweli kama aligongo na vile nasikianga ati aligongo sijui na gari ya mkate asubuhi saa 12 ama trailer kama amebeba vitu akienda sijui wapi, kama babake alikufa mwenye hii mimba.
Nitasemea hapa hakuna gari liligonga. Hiyo mimba ni yangu.
Ati mimba ni yako Joshua.
Mimba ni yangu. Si nimewambia mimba ni yangu.
Mimba si ya huyu.
Sasa huyu akianza kusema ati aliambiwa ati gari ya mkate liligonga.
Sawa, it's okay, pole. Kama huko, unajua sasa hivi tunaongea kwa sababu vile anapeleka maneno. Lakini kama unajitolea ni wewe huko, hujagongwa na gari ya mikate, it's okay. Huko.
Mimi najua, si ndio? Tuseme hivi, mama ndiye anajuanga baba mtoto, si ni kweli?
Baba mtoto ni nani?
Sikiza hapa vizuri.
Kweli.
Lakini without no agreement hajui baba mtoto.
Yeye mwenyewe anakuwa ajue.
Hata yeye mwenyewe hajui. Acha nikwambie, hawa watu hutudanganya.
Joshua.
Alafu unajua kwa sababu ya huyu msichana ni ile vile analala na huyu, analala na huyu, analala na huyu.
Hatu tudanganya.
Sasa hapo huwezi jua. Lakini ukistill tu na mtu mmoja, alafu ukae muda tena unaweza jua baadhi ya mimba ni mtu fulani. Si ni kweli wewe madam? Lakini leo una date huyu, kesho, kesho kutwa, kesho kutwa.
Kesho huyu.
Kama swali ni moja tuulize hapa hivi. Wewe tumesikia hapa vizuri sana. Kwa huyu alikuwa anamwambia anakuja kwa caretaker as nini family friend of caretaker, si ni kweli? Lakini labda alikuwa amelala na nani huyu. Si ndio? Hakuja kutembelea caretaker, anapatana na huyu.
Na nilikwambia the first, nilikuwa sijakuwa na huyu jamaa, si ndio? Nilikwambia juu demu akikuja kwa akianza kujileta kwangu. Irene aliniambia vizuri mahali penye anakaa ni ile amefukuzwa. Unaona vile walicheza hiyo game? Amefukuzwa. Sasa wacha tu akaekae hapa. Sasa na tena baadaye alikuwa anakaa dakika kidogo anatoka. Nikiuliza Irene ameenda wapi? Ati anajaribu kurudi wapi penye alikuwa huko. Mimi si ndio mahali penye huyu anasema kwa caretaker. Sasa udemu ni ile tu kutucheza. Huyu demu ajui mahali kama ni baba mtoto ni huyu, sema ndio huyu vile anakubali. At least mimi ni hivi.
Wewe sema ukweli.
Joshua. Mtu anajua mimba ni ya nani, unaona? Msichana ndiye anajua. Hata ulale na wanaume 20 the same day utajua mimba ni ya nani.
Haiwezi.
Hata kunidanganya madam.
Hauwezi. Hapo huwezi.
Hebu sema ukweli.
Mimi acha niseme ukweli. Si huyu uliachana na huyu kitambo.
Ehe.
Mimi inakuwa je yake.
Haya, nikuulize swali.
Alafu after umeachana na huyu ukaenda
Sijasema mimba ni yake.
Tuliachana na yeye kitambo aje na hii mimba mimi najua ni yangu.
Mimba
ni yako
Tulikuwa na
ni yako aje
aje?
yeye.
na wewe, mimba si yako.
Mimba ni yangu.
Si yako.
Wewe sema unataka kuolewa na huyu jamaa. Sema unataka kuolewa na huyu jamaa wa mjengo hapa na mimi nikimwangalia amefanya mjengo miaka 15.
Si yako.
Mimi sitaishi mjengo. Mimi niko na masomo. Ni saa hii tu kidogo nilishe hii mimba yako alafu nipate kazi nyingine kwa sababu nimesoma hata kama ni mjengo nafanya.
Wewe umejua mjengo yenye nitafanya? Miaka yenye nitafanya.
Utafanya miaka 15.
Unajua, unaona kuongea kwako inafanya tunakosana na wewe.
Na nikimwangalia hana career nyingine. Huyu mtu hajasoma. Huyu jamaa mwingine ni wa nduthi na hiyo nduthi mimi najua ni alone. Hapa hakuna mtu anajiweza hapa.
Na wewe mtu wa mjengo.
Mimi ni mtu najituma.
Najituma.
Mjengo pade, alafu kama kazi itakuwa.
Najituma. Najituma, kijana mdogo anafanya kazi ya mjengo.
Nimekuambia kuniletea na watu kama hii klasi kama hii, kuniletea tuanze kuongea, watanipima wazimu yangu na watu watanichukua kama mjinga. Hata ukiangalia mtu kutoka chini mpaka juu, ukiangalia huyu sijui ni chokora wapi yenye mnatoa mnaniletea wapi.
Hiyo chokora ndio imepea huyu mimba.
Sawa, endeni na mimba zenu.
Chokora inazalisha.
Si uende na mimba zenu.
Chokora inazalisha, jamaa wa mjengo miaka 15 azalishi.
Haya, hebu ngoja, acha sasa nipeane pale mic, mzee na mama Jennifer azungumze pale mwisho. Mzee zungumza.
Mimi naona tunapaka punda rangi. Ama ngamia ama wanasemanga hii inanaa kwa matope hii nguruwe itarudi tu kwa matope. Ukipaka rangi tena tu kujaza nini kwa matope. Hawa watoto wakati watatu kuna kitu wanajua na wanatupicha sisi. Na hata mwenye ako na mimba anajua ukweli.
Anajua.
Sasa sisi tumechukuliwa hapa kwenda merry go round, tunazunguka mzunguko moja. Tunaenda raunda, tunazunguka raunda tukibeba wafala.
Uko na simu? Mzee, uko na simu? Nipe.
Sasa kenye mimi naona, juzi niliuliza huyo msichana na nikauliza kijana, ni kama kuna ukweli huyo msichana ako na mimba ya Frank. Kwa nini akulushi ama achanganyishe na watu wengine? Si mimba tu ibaki ya Frank asae, twende DNA tujulishane ni mimba ni ya Frank. Ni kama Frank kweli amejua amewekea mtoto huyo mimba. Hawezi chukua opportunity aone jina lake limebadilika, asae mtoto aitwe baba na kuendelea maisha. Kwa nini hii watu wanarukaruka hapa?
Mimi nakwambia mzee.
Wakirukaruka kila mahali.
Maliza alafu
Kwa nini hao?
Nini kumwambia mapema kitu? Nisisahau mzee nakwambia hivi. Unasikia?
Nilikuuliza juzi hiyo kesi tukimaliza.
Sikiza kwanza, nakuuliza vizuri. Sina watoto wengi wenye utaniambia huyu mtoto atanishinda kulisha.
Alafu
lakini nilikwambia nishajivuruta masikio. Hii mimba sio yangu.
Sawa.
Nimeshalishia wanaume wangapi watoto?
Sawa.
Wawili.
Bas,
nikalisha huyu nikalisha huyu. Sasa hata nakaanga kama mwenye sina sikukuwa na watoto kwa hiyo nyumba. Sasa sitaki kubeba mzigo yenye sio yangu. Ingekuwa ni yangu ningekwambia twende.
Mzee, Ukivaa kiatu wewe unajua pale na So huwezi valia Frank kiatu.
inakufinya.
Bas, sasa ndio hiyo nakukatazia.
Ndio, lakini mimi venye naona hapa hata mimi sifurahii kijana wangu aonekane atasalishi. Sifurahii ationekane kijana yangu hati sasa yeye hana mtoto.
Wewe uliambiwa Frank azalishi?
Si ni hapa wanasemanga hapa.
Nani anasemanga?
Wewe ndio unajua kama mzazi wangu ama ni ile kuniambia.
Kama ni kweli.
Nimekataza mara mingi kupea mzee microphone.
Hapana, mimi sitaki
hizo, ni capacity yake iko very low.
Mimi sitaki aibu.
Utakujaje kusema kwa studio kijana yangu azalisha?
Hapana, mimi sitaki aibu.
Wewe unalala na kijana yako kajua azalishi.
Kijana unalala naye aje?
Unakuja kuropoka hapa nini vitu zenye hujui?
Hiyo mambo nasikianga hapa kwa PASTA SHOW.
Tumia sense.
Hata useme namna gani.
Kwenda huko. Mimi hata sijui hii mzee nilipatana naye wapi.
Mimi sitaki hiyo aibu.
Hebu ngoja kidogo mama. Hebu ati ongea. Shika. Ongea.
Unajua Joshua, huyu jamaa anataka kunitega ikuwe jana.
Ongea kitu yenye unaongea ati nini sifanyi?
Anataka kunitega irudie kama jana na mimi nimemuona, nimemuonea 18.
ni nini Haya, rudisha huku mic. Kama una kitu
kama jamaa zalishi.
Frank.
Frank, Frank, wachana vita wewe. Frank, umezoea vita. Frank, wachana vita wewe. Frank,
uko na mdomo aje wewe?
Amka bwana.
Uko na mdomo aje?
Frank, wachana vita.
Mdomo aje.
Umeona sasa maneno yenye umeleta na hii mdomo yako yenye haina formula.
Frank, wachana watoto wenyewe bwana.
Hii mdomo yako ndio inaleta hii ujinga.
Unaniambia wewe.
Frank. Wewe na enda. Wewe enda.
Nini unaniambia?
Asienda ndata.
Nini unaniambia? Eh? Toka hapo unakaa na mamako. Huyo ni mamako.
Wachana watoto wenyewe.
Frank,
Frank, tulia.
Nini unaniambia?
Hii ni mambo ya kutengeneza.
Frank tulia.
Nini unaniambia?
Frank tulia.
Hii ni mambo ya kutengeneza Frank.
Joshua.
Joshua achana mimi.
Frank tulia.
Joshua achana mimi.
Frank tulia, hii ni mambo ya kutengeneza bwana. Frank, Kijana wangu
wewe unaniambia nini? Nataka kutemea mate uso wewe.
Hii kijana wangu hii.
Frank tulia.
Naweza kutemea mate kwa uso.
Huyu kijana wangu hii ni shida bwana. Wewe Frank. Mwana wangu unameharibu.
Wewe ndio unaleta hizi ujinga zote hapa alafu unakuja kuongea. Peleka huko ujinga juu nitakutandika makofi hapa.
Mzee, toka kwangu.
Kwa hiyo nianze kuongea maneno za kijana wako vile azalishi.
Toka kwangu.
Sio ndio umeanza kuongea hapa vile kijana wako azalishi.
Toka kwangu.
Wewe ukinichapa.
Si wewe ndio umeanza kuongea.
Ukinichapa.
Nitakutandika, nitakutandika.
Kwangu kai, kwangu kai.
Nitakutandika.
Kwangu kai utajua. Utajua mimi ni mwanaume.
Haya, tutajua mwanaume ni nani kati yangu na wewe.
Utajua.
Tutajua.
Utajua. Kwangu kai.
Tutajua.
Oh, utarudi huko ulikuwa.
Utasema kama
Wewe wacha.
Songa songa huko.
Kama ungekoropoka Hapa.
Wewe wacha.
Frank angekuwa
Wacha, wacha hiyo story.
Mama Jennifer, songa songa hivyo.
Ukitaka Frank chukua. Nimekupea ni kijana ndio nimesawa. Ukitaka Frank chukua. Wewe mimi Mimi.
Umeshindwa na kazi.
Tabia ndio unafanya unatoka nje. Mzee, vitu gani unaanza kuongea?
Ameshindwa na kazi. Unanipea kijana yako nilale na yeye.
Toka nje.
Ai.
Toka nje, utatoka nje.
Frank, hiyo Hiyo mambo unataka tutengeneze.
Toka nje. Toka. Get out.
Hebu nipe simu.
Joshua, tunaweza toka
Nipe simu. Ah, ngoja, haja nichukue simu, nipe simu.
Ya nini?
Nipe simu nikwambie kazi yake.
Tanga simu.
Leta yenye uko nayo. Nipe simu.
Hapana.
Wewe si wachana huyu.
Nipe simu.
Sasa huyu atakuwa na simu, huyu mtu wa mjengo anatoa simu.
Nipe simu. Maki kulambe saa hii. Nipe hiyo simu.
Sasa hiyo simu utafanya nini, Joshua?
Director, hata kama ni nini, hii simu inaweza kuwa na some evidence. Kati of it.